Siku mimi maumivu ya mapenzi,
Mambo la je?
Poa, vipi?
Safi. Samahani, naomba tuongee.
Ah, mimi nikajua kama kawaida yako umekuja kuagiza chips. Okay, basi ngoja nije. Hauonekani kabisa mjini siku hizi.
Mbona nipo tu, sema mambo yameingiliana. Ila samahani kwa kukupa pembeni, maana nina mazungumzo na wewe. Kama nilivyokuambia.
Okay, haina shida boss. Mimi nilijua umekuja nikupatie chips mayai. Kumbe una maongezi na mimi. Sawa, nakusikiliza.
Tuongee kwanza, nikimaliza kuongea na wewe nitachukua hizo chips yai.
Sawa, nakusikiliza boss.
Unajua la je, mimi sitaki kuongea maneno mengi sana. Sababu haya maneno nilikuwa nakwambia mara kwa mara, lakini haukutaka kunielewa kabisa. Lakini mimi nashindwa kujizuia kabisa.
Nakusikiliza Nipe. Endelea.
Kwani Rajei, hapo kitu gani usichokielewa jamani? Kila siku niongee jambo moja lakini please, nakuomba unielewe tafadhali.
Be specific. Jambo gani ambalo unazungumzia? Maana sikuelewi kabisa.
Nakupenda sana Rajei, wewe ndo mwanaume wangu wa ndoto katika dunia hii. Wewe ndo mwanaume pekee ambaye nimekuchagua katikati ya wanaume wengine tofauti tofauti hapa duniani. Please, naomba unielewe basi, nateseka kwa ajili yako.
Nisikilize Nipe. Sio kwamba nakuchukia, lakini tatizo ni moyo hauwezi kupenda mara mbili. Zawadi pekee niliyopewa na Mungu ni Sada tu. Yeye ndiye aliyoteka moyo wangu, na kamwe moyo hauwezi kupenda mara mbili. So siwezi kuwa na wewe hata siku moja. Futa katika akili yako kwamba utakuja kuwa na mimi. Naomba twende nikakuhudumie chips uondoke. Kama hauwezi kununua chips, basi sina muda mchafu wa kuendelea kuongea na wewe. Unaweza kuondoka.
kila siku mimi maumivu ya mapenzi, eti napenda na yeye kapenda mwingine. Kila siku mimi maumivu ya mapenzi.
Baby,
Wow, kipenzi changu, uko poa?
come and hug me please.
Kwa nini nisikuage sana wakati nimekumiss kipenzi changu?
Nimekumiss balaa yani.
Nakupenda sana Sada wangu. Wewe ndio chaguo langu la pekee ambayo uliyebaki kwenye dunia hii.
Nakupenda sana Rajei. Yaani wewe ndio mpenzi wangu wa pekee.
Thank you baby. Sasa nisikilize. Mimi hapa sasa hivi nilikuwa nawaza hapa jinsi ya kutoka kwenda kufuata hela za oda. Sawa? Kwa nimeshasambaza oda zangu na nimeshapigiwa simu, natakiwa niende nikazifuate. Kwa hiyo naomba nisubirie dakika kadhaa tu, naenda kukusanya pesa zangu narudi hapa sasa hivi.
Sawa, naomba usichelewe.
Naomba kae. Waiting.
Take care.
Hello kipenzi, leo nakuja kulala kwako kama siku zile. Au
Wewe nani?
mi mpenzi wake Rajei.
Unaitwa nani?
Naitwa Rose. Kwani vipi? Kwani maswali mengi? We nani?
Je, ni mpenzi wako? Tangu lini?
We dada vipi? Mbona kama unafuatilia penzi langu? Anyway, naona unataka kujua penzi letu lipo vipi. Ngoja tu nikwambie ili na wewe ukipata mpenzi ujifunze namna ya kuishi na mpenzi wako. Mimi na Rajay tumedate, huu ni mwaka wa 3 sasa. Isitoshe, sijawahi kupata mwanaume anayenipenda kama huyu. Niache!
Shida nini? Baby. Baby. Sasa unaenda wapi? Hata tujiongee tu.
Oya wewe. Oya. Nani? Vipi babu? Eh? Mbona kama una mawazo bila dunia nzima umebeba wewe? Wakati kuna watu wana mawazo kishenzi huko mtaani mpaka wanakaribia kuwa machizi.
Yo bro. Vipi mwana?
Tulia bwana. Hivi unaweza kuwa na mtu mkubwa kama mimi mpaka uniite mwanao?
Ushaanza masiara kijana. Vipi lakini?
Wewe unanihitaji mwanao na wakubwa wote hivi.
Okay, anyway. Sawa. Bora umekuja brother. Kwa sababu kuna mission nilikuwa nataka tuongee.
Maongezi yatakuwa marefu na ataishia katikati. Naondoka mimi.
Haraka tu mwanangu. Kwani haina haja ya kukaa hapa tukamaliza kila kitu. Mwanangu, mimi na changamoto na Sada. Simuelewi kabisa siku hizi.
Sada anapaswa asikuelewe wewe. Na sio wewe usimuelewe Sada.
Naomba unisaidie basi.
Mimi nakusikiliza. Lakini wewe ndio mzinguaji siku zote. Vipi? Shemo alifika hapa, maana niliongea naye.
Shemeji yako alifika hapa. Lakini nilikuwa na order ya chips. Nilikuwa nimepeleka kwa mteja. Nilimwambia nisubirie. Lakini niliporudi tu akaondoka kwa hasira. Kwa sababu nilikuta namba kwenye simu yake. Na hii inaashiria kuna mtu alikuwa anaongea naye.
Eh? Kwani hiyo namba ni ya mwanamke au mwanaume? Na alipiga kwenye simu ya nani?
Nilifuatilia usajili wake, nikagundua ile namba ni ya mwanamke. Na ilivyopigwa kwenye simu yake, inaonekana Sada alipokea.
Mambo mengine unaongea kama huna meno. Sasa hapa unachowaza nini? Yaani hapo kilichotokea, wewe demu wako alipiga simu na Sada akapokea. Alipopokea wakapigizana kelele, mchezo ukaisha. Yaani wewe mwanangu, huwezi ukadumu na mademu wawili.
Brother, serious. Mimi sina demu mwingine zaidi ya Sada.
Acha ujinga bana wewe.
True brother.
Ah, wapi? Kama una demu mwingine, naomba unipe namba ya demu aliyokupigia akaongea na Sada.
Unadhani nakunyima? Mimi nakupa tena kiroho safi kabisa.
Lete namba hiyo.
07 45 360.
Poa, naongea na nani? Kwani mimi kufahamu jina lako kuna shida au unataka nikukatie simu? Brown wa wapi? Hapana, bado sijakufahamu. Leo? Hapana, sina ratiba yoyote.
Sawa basi, tufanye saa 12 nitakuwa free. Na kwako pia.
Siku ile ilikuwaje shoga yangu?
Ile siku bwana, nilikuwa mitaa ile ile ya banda la chips. Nakwambia, Alaji alivyotoka tu pale nikampigia simu. Sada si akapokea. Alipopokea tu nikajitambulisha mimi mpenzi wa Alajei.
Kweli kabisa umeongea na Sada?
Ndiyo, nimeongea naye. Maana yake hadi sasa ninavyokuambia nimeshamaliza mchezo wangu. Hili game nimeshinda tayari.
Kwa hiyo Sada hataki kabisa kumsikia mtu anaitwa Rajei.
Yaani nakwambiaje? Kwanza muda huu Sada ashapata mpenzi wake anaitwa Lichi. Amtaki tena Rajei. Kilichobaki ni wewe kuweka mazingira ya Rajei kukupenda.
Wow, ni muda sahihi sasa kuishi mimi na Rajei.
Mimi nikushukuru tu kwa hela yako. Imenipatia maisha hapa mjini. Maana nilikuwa sielewi wiki tatu hizi.
Mimi mwenyewe nikushukuru kwa kazi nzuri uliofanya shoga yangu. Mungu akubariki sana.
Nategemea kuanzia kesho nianze kula chips za bure pale kwa Rajei.
Hamna pingamizi juu ya hilo.
Basi sawa, ngoja mimi niwahi na appointment na mtu fulani hivi.
Kwa hiyo shoga yangu, ulifanya kila kitu haraka haraka na hakuna mtu aliyekuona.
Yaani wewe hapa nilipe changu nitembee. Kazi nimefanya kwa ufasaha sana.
Ina maana kwamba shoga yangu umeingia hamna mtu yoyote hata jirani kukuona, na ukaweza kuingia bila mtu yoyote kukuona. Na umeweza vipi shoga yangu?
Rajei alipotoka tu chumbani kwake akaenda kuoga. Niliingia haraka haraka, yaani nadhani kuweka zile kondomu mle ndani.
Wow, leo umejua kunifurahisha shoga yangu. Na penzi la Sada kwa sasa linaenda kufa. Kuanzia sasa Rajei atakuwa wangu. Umejua kunifanya wa furaha leo. Hebu taja namba zako za akaunti, nikuingizie muamala wako mapema ili nipate muda wa kwenda kwa mpenzi wangu Rajei.
Wow, weka kwa namba yangu inaishia 77.
Sawa kipenzi changu, sasa hivi nakuwekea. Nimetuma tayari, umeiona?
Tayari kipenzi, shukrani sana. Hii kazi yaani mpaka kieleweke.
Nipo na wewe mwanzo mwisho.
Ndio hivyo rafiki yangu, nimerudi nyumbani kutoka safari. Nakutana na uchafu kitandani kwangu. Tena isitoshe nakutana na chupi, sidiria na boksi la kondom. Yaani amenifanyia kitu kibaya kweli. Yaani kwa alionikuta shoga yangu, siwezi kabisa tena kumwamini RJ. Tena na mpenzi wake huko anaitwa Rosie. Na wanapendana sana.
Kipo wapi? Kila siku nakwambia hapa unielewi. Nilishakwambia Licha nakupenda sana, unakataa kata kata. Sasa wewe hapo ndipo unapokwama. Mwanaume hataki kuaminiwa hata kidogo. Tena na hayo yote, Rich ni mwanaume kweli kweli na anakupenda.
Kwani Rich anakaa wapi?
Anakaa tu hapo juu karibu na yule fundi baiskeli yule wa Kamanda.
Ah, kumbe sawa.
Mimi baadaye nitakutanisha naye, si lazima uteseke kwa msichana.
Wewe naye, si lazima kunikutanisha naye. Wewe fanya umpe namba zangu, alafu anicheki.